Story ambayo imekuwa kubwa sana huko Kenya na cool ni pamoja na hii ambayo imetokea kwa msanii Rayvanny. Tunafahamu Rayvanny alikuwa na show huko. Sasa story ambayo nataka nikuletee ni hii ambayo inamhusu mwanadada kutokea Nakuru, Kenya. Rayvanny yupo kwa ajili ya show, lakini Rayvanny siku hiyo ya performance mwanamke huyo alipanda kwenye stage na kwenda kuonyesha upendo au kwenda kuonyesha kwamba anamkubali Rayvanny. Sasa Rayvanny bwana akaamua kumvalisha pete mwanadada huyo akiwa yupo stejini, na mwanadada alikuwa anaonekana kama ameshikwa hivi na hisia za ushabiki kweli kweli kwake Rayvanny. Ukitazama vizuri video hiyo ambayo nimekuwekea hapo utagundua hichi ambacho nakiongea hapa ni kitu ambacho kina maana kubwa sana kwa mwanadada huyu. Sasa mwanadada huyu bwana Rayvanny akaamua kumvisha pete wakati show ikiwa inaendelea na kuacha watu midomo wazi. Inakuwaje Rayvanny kaamua kumvalisha pete mwanadada huyu? Lakini pete hiyo Rayvanny ameitoa kutoka kwenye kidole chake na huenda kama amempa moja kwa moja mwanamke huyo pete hiyo. Na unajua kabisa Rayvanny saizi iko na pesa mingi kama wanavyoongea Kikenya huko. Sasa huenda kaamua kumtunuku tu mwanamke huyo pete hiyo ambayo itakuwa ni pete ya gharama kweli kweli. Na mwanamke huyo anaonekana kumkubali kweli kweli Rayvanny, yani ni shabiki kweli kweli wa Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny baada ya kufanya tukio hilo bwana akawaacha midomo wazi watu huko Kenya, na watu wamezidi kufurahi zaidi kuona jinsi gani Rayvanny ana mashabiki wakubwa na wenye kumkubali sana kutokea huko Nakuru, Kenya. Hebu niachie comment yako kupitia hapo hapo kwenye Msasa. Lakini kumbuka utapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online. Uko na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.